Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya wingi wa neema yake na fadhili zake, na tunamtazamia Mungu kwa makuu zaidi. Kwenye maisha ukiwa chini ya jua, maandiko yanatuonya kwamba ni lazima tuishi sawasawa na neno la Mungu. Na ukiangalia neno la Mungu toka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, utaona maandiko yanatukataza kwa habari ya dhambi. Moja kati ya kitu ambacho Biblia inakikataza, moja kati ya kitu ambacho Biblia inakionya kuhusiana na maisha ya mwanadamu ni kwa habari ya dhambi. Na utaona kwamba maandiko yanaeleza kwamba mwanzo wa mabaya yote katika maisha ya mwanadamu ni dhambi. Mara mwanadamu anapomtenda Mungu dhambi, moja kwa moja anajiweka kwenye mazingira ya kupatwa na mabaya. Tunaelewa kwamba tunapozungumza habari ya dhambi ni kuishi tofauti na kanuni za ufalme wa Mungu, ni kutenda tofauti na maelekezo ya Roho Mtakatifu, ni kuishi kinyume na maagizo ya neno la Mungu, ni kuishi nje na hekima inayotokana ama inayozaliwa mtu anapokuwa anajifunza na anapokuwa analisoma na kulitafakari neno la Mungu. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana ambacho kama wanadamu tunahitaji kuelewa. Tupo chini ya jua na duniani tunaishi kwa muda mchache. Kwa hiyo tunahitaji sana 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 kuhakikisha kwamba hichi kitu ambacho Mungu amekikataza kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo tunaepukana nacho. Nacho ni nini? Ni dhambi. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho natamani ukifahamu ni hicho. Lakini kitu ambacho nataka pia ukielewe ni kwamba you cannot be late to be right. Kwa hiyo nachokimaanisha ni nini? I mean you are not late to be right. I don't mean you cannot, but you can be late, kwa maana kwamba unaweza ukakaa kwenye dhambi alafu mwisho wa siku ukafa katika dhambi na usipate wokovu. Lakini as long as Mungu amekupa neema ya kuwa hai, maana yake you have the opportunity to correct. Unayo nafasi ya kurudi tena magotini, kutengeneza na Mungu, alafu usirudi tena kwenye huo upumbavu na kwenye hiyo dhambi. Kwa hiyo tunaona kwamba Biblia inatuambia kuna Ezekiel kwamba mtu aliyekuwa na maisha mabaya, aliyekuwa anaishi kwenye maisha mabaya, kama akigaili, akikubaliana na neno la Mungu na ushauri wa Mungu wa kugeuka, akagaili na akaacha maisha yake ya dhambi, maandiko yanasema dhambi zake hazitakumbukwa. Ikiwa atatubia mbele za Bwana, dhambi zake hazitakumbukwa, bali katika haki yake ataishi. Kwa hiyo mara unapojua kweli ya Mungu, Mungu anapokujulisha juu ya uovu fulani uliokuwa unaofanya, geuka, rejea kwa toba. Baada ya hapo anza maisha upya, na shetani asije hata mara moja akakushawishi kwamba haufai kwa sababu ya maovu uliokuwa ukiyafanya ambayo tayari umekwisha kuyatubia. Kwa hiyo lazima unapoenda mbele za Mungu kwa ajili ya toba, hakikisha haumsikilizi tena shetani baada ya Mungu kukusamehe, maana adui huwa ana tabia ya kurudi na kumhukumu mtu kwa mambo ambayo tayari alishatengeneza na Mungu na ameachana nayo, na Mungu amempa neema ya kugeuka na kuiendea njia mpya. So kitu cha msingi sana pia, unapokuwa umegeuka na kumfuata Mungu, hakikisha hautafakari tena mambo ya zamani. Hakikisha haukubaliani na ushawishi na hukumu ya giza ambayo inataka kukudhoofisha kwa kukuonesha kwamba haufai, basing on the past experience. God bless you. You are so loved. Mungu akusaidie.